Tunawaomba waheshimiwa madiwani pamoja na watumishi wa halmashauri kuendelea kusimamia vizuri mapato ya halmashauri, pia kusimamia kwa ukaribu miradi ya maendeleo ya wananchi ikiendana na thamani ya fedha zinazotokana na mapato ya halmashauri kwa hisani na serikali kuu. Namba 3, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawaomba wananchi kuzingatia suala muhimu la ulinzi na usalama na kuhakikisha amani inatamalaki katika wilaya yetu ya Kyerwa kwa kuzingatia taratibu, kanuni, sheria na zinazoongoza nchi hii na kukwepa yafuatayo. 1, masuala ya kujichukulia sheria mkononi. 2, ukatili wa kijinsia. 3, mauaji, lakini pia na migogoro ya ardhi ambayo inajitokeza kila leo. Tunaomba sasa migogoro hii katika wilaya yetu basi kama sio kupungua iishe kabisa. 4, wazazi na walezi wa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wanasisitizwa kutimiza jukumu muhimu la kuchangia chakula cha watoto wao mashuleni ili waweze kumudu masomo yao, kuinua taaluma na pia kuimarisha afya zao. 5, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia wananchi tunawakumbusha kuzingatia elimu inayotolewa na wataalamu wetu wa idara ya afya kuhusu kutumia chakula chenye lishe bora ili kupambana na udumavu wa akili ambao huathiri maendeleo kwa watu wazima pia na wanafunzi wetu. Aidha, wananchi wanakumbushwa kufanya mazoezi ya aina mbalimbali ya viungo kwa ajili ya kuimarisha afya zao pamoja na kupambana na maradhi yasiyo ya lazima. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo machache nampongeza Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na baraza lako tukufu, watumishi wa halmashauri kwa kusimamia mapato ya halmashauri na kuwaomba kuendeleza ushirikiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijamalizia, naendeleza kuwapongeza sana kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naendeleza kupongeza wewe, waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara na yeyote yule ambaye anayechangia ujenzi wa halmashauri hii, hasa kwa mapato, kutokana na taarifa ambayo umeisoma kuwa kwa mwaka huu tunaokimbia nao 25/26 kwamba kufikia Machi 26 umefikia makusanyo mapato ya ndani umefikia asilimia 92.84. Naomba tuwapongeze kwa makofi. Si hapo tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kama taarifa yako inavyofafanua, inaonekana sekta zetu tulizonazo hapa zinafanya vizuri na mnajitahidi kuhakikisha kwamba kila fedha inayopatikana ya halmashauri inahakikisha kwamba imeingia sekta husika na sekta hiyo inatoa huduma kwa wananchi wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona kabla sijamaliza niwapongeze katika hilo.